Mambo vipi? Ni siku nyingine tena, ni matumaini yangu uko poa, uko fresh kabisa. Leo nakwenda kukuonyesha jinsi ya kutengenezwa kinywaji kitamu kama unavyokiona hapo kwenye video yako. Juisi hii ni juisi tamu sana, juisi ya tende na karanga, wengine wanaita peanut butter, wengine wanaita tui la karanga, wengine huku kwetu Wanyamwezi tunaita ntwili. Sasa sijui kwenu huko mnahitaji, unaweza kuniambia kwenye comment hapo kwenu mnahitaji kwenye comment section. Kwanza kabisa unatakiwa unakuwa na tende ya lua, alafu uwe na karanga zilizokaangwa, uwe na maziwa, alafu uwe na vanilla na iliki pia, bila kusahau iliki. Vitu almost kama vinne hivi. Utaanza kwa kuchambua tende zako, unatoa vikonyo, hakikisha unatoa vikonyo pamoja na mbegu, otherwise utaharibu blender yako, maana mbegu ni ngumu na vikonyo ni vigumu. Kwa hiyo utaipa blender yako wakati mgumu, utaharibu viwembe vyake. Hakikisha unatoa vikonyo kama hivyo ninavyokuonyesha hapo na mbegu pia. Hakikisha unatafuta tende za laini, otherwise kama tende zako zikiwa ni ngumu, zichambue vizuri vikonyo na mbegu, kisha ziloweke na maziwa yako ndani ya dakika 30 au saa moja, zitakuwa zimelainika. Don't forget to subscribe. Nionyeshe upendo wako kwa kusubscribe ili uweze kuona video zangu mpya kila mara ninapoposti video mpya kwenye channel yangu uweze kuzipata. Pia kuna link nimeweka hapo under description box, link ya wangu ya WhatsApp. Unaweza tukafanya save for save on WhatsApp. Unaweza kunichatisha WhatsApp, nitakujibu. Uliza chochote WhatsApp, nitakujibu, nitasave namba yako, tutasave namba yangu. Then we can view status each other. Utaona status zangu, nitaona status zako. Baada ya kuchambua vizuri mbegu kama hivyo unavyoziona, ni muda wa kwenda kuziloweka. Tende zangu ni ngumu kidogo. Mara ya kwanza nilijaribu tende zikawa ngumu mpaka blender ilichemka, ikawa inatoa harufu harufu. Nikahisi nimeunguza blender. That's why nakushauri na wewe usije kuziblendi tende zako muda huo. Tende mara nyingi zinakuwa ngumu ngumu, kwa hiyo unaziloweka kama hivyo unavyofanya. Mimi naziwekea maziwa, naenda kuziweka pembeni kama nusu saa hivi au lisali moja. Baada ya hapo nitaendelea na process nyingine ya kuzisaga kwenye blender. Make sure una subscribe, una comment chochote hapo chini ya comment na kadhalika. Baada ya kuchukua tende zangu zimekaa, baada ya muda kidogo kama nusu saa hivi, ni muda wa kuzisaga sasa. Saga hapo. Unaona, ningekuwa maparachichi hapo muda wote ingekuwa ishasagika, lakini tende bado, tende ni ngumu. Naongeza, usitumie maji kwenye tende, ni maziwa tu. Tende zinapendeza kutengenezea maziwa, ndio maana hata juisi zake mara nyingi huwa zina bei kidogo tofauti na juisi za kawaida za matunda ya kawaida. Unaona mpaka kuna mtetemo mpaka hicho kijagi kimeanguka pembeni. Jinsi gani meza inavyo vibrate kwa sababu tende ni ngumu. Unaona hata hapo hazijasagika vizuri, nitazirudia tena baadaye. Nataka kwanza nisage kidogo na karanga ili niweze kupata kimiminika kizito kizito.
Naongeza na tende na tui la tende kidogo na maziwa hapo. Subscribe tafadhali, na kuomba usubscribe, bonyeza subscribe button ipo chini ya video hii, utaweza kupata notification pindi ninapo release new video. Huwa na post video mpya randomly siku tofauti tofauti. You can check me on WhatsApp. Taweka linki kwenye comment section na kwenye sanduku la maelezo. Baada ya kuchanganya kublendi, nachanganya na maziwa, naongeza maziwa kidogo, nasuzia blender yangu maziwa, maana karanga zina tabia ya kuwa na ujiuji mzito sana. Kwa naanza kuweka iliki hiyo, iliki ya unga. Iliki inasaidia sana kwenye vitu vya vimiminika, naongeza sana ashki ashki, juisi inakuwa inanukia vizuri. Sauti yangu ipo good kidogo na mafua. Mafua yananisumbua sana. Naongeza na vanilla vifuniko viwili ili viweze kunukia nukia, kuongeza taste tofauti. Alafu na koroga viweze kuungana. Baada ya kukoroga, naanza kujaza, kufanya packaging. Hii yenyewe hauchuji kwa sababu karanga, ukichuja karanga nyingi zina nani, zinaenda kwenye, zinabaki kwenye chujio. Na raha ya juisi ya tende iwe na hivyo vikaranga karanga vipunje punje, uwe mnywaji akinywa hivi nakuwa nasikia vipunje punje vya karanga, inaongeza ladha zaidi kwenye juice. Unaweza kusave kama hivyo ninavyofanya mimi. Juisi hii ni tamu sana, maana kwa wale wanaopenda maziwa basi hapa ndo mahala pake, maana ni juisi iliyotengenezewa maziwa tupu pamoja na karanga na tende. Yaani ni tamu kuliko maelezo. Unaweza kujaribu kutengeneza nyumbani, ni rahisi tu. Kikubwa uwe na blender pamoja na hizo recipes nilizokutajia. Unafanya, ichukue hata nusu saa, unakuwa umemaliza. Sema itakuchukua tu muda kidogo kwenye kuzilainisha tende zako, kama ni ngumu itabidi uziloweke kidogo, uziache pembeni zipate nani, zipate kuwa laini ili zisikusumbue wala kuharibu blender yako, maana ni ngumu. Unaweza kuhisi blender inaungua. Unafunika vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alafu kuna link yangu ya WhatsApp nimeweka chini ya comment, waweza niuliza chochote kupitia hiyo link. Ukibonyeza itakuleta kwenye ukurasa wangu wa WhatsApp, tutachati huko.
Alafu unaweza kunifollow Instagram, YouTube, TikTok kwa username ya Kulkidayo. Ni follow Instagram Kulkidayo. Pia unaweza kutufollow Instagram page yetu ya brand yetu KULKID Fashion Store kwa kuona bidhaa tofauti tofauti ninazouza. Baada ya kufanya packaging hivyo, unaziweka kwenye fridge au freezer ziweze kupoa ili ziwe tamu zaidi. Yeah, that's good. Kama hivyo. Karibu.